Tume hiyo iliyoundwa kusimamia utekelezaji wa katiba imeonekana kughadhabishwa na hatua ya bunge kuidhinisha sheria ya uongozi na maadili pasipo na vipengee kadha vilivyowahitaji wawaniaji wa viti vya uongozi kuwa na maadili ya juu zaidi. Kwa mfano, tume hiyo inadai kwamba bunge liliondoa vipengee vilivyowahitaji viongozi kutangaza mali yao, kupokea vyeti vya kuthibitisha kwamba wamepita mtihani wa maadili na kuchunguzwa vyema kwa wawaniaji kabla ya kuruhusiwa kuwania viti mbalimbali. Kwingineko, Mahakama Kuu imetoa agizo la kuzuia tume ya kupambana na ufisadi kutoa shilingi milioni 8.9 kutoka kampuni ya huduma za safari za kitalii ya Maniago. Hii ni baada ya kampuni hiyo kuwasilisha ombi mahakamani kupinga hatua ya mahakama ya kupambana na ufisadi kuihukumu ilhali kampuni hiyo haikuwasilishwa kwenye kesi hiyo. Katika habari nyingine, serikali imezindua kifaa cha kupima na kutambua ugonjwa wa malaria kitakachotumiwa kuimarisha vita dhidi ya ugonjwa huo. Kifaa hiki kinatarajiwa kupunguza visa vya hali duni ya kuchunguza na kutambua ugonjwa wa malaria, huku kikitarajiwa kufikisha huduma hii hadi mashinani. Na kutoka kaunti ya Nyeri, wenyeji wa eneo la Ruring'u walipigwa na butwaa pale walipopata maiti ya mwanamke wa umri wa miaka 52 ikining'inia mtini katika shamba lake. Hata hivyo, kiini cha kisa hicho bado hakijabainika, kwani ni kijikaratasi hiki tu chenye ujumbe kwamba mwenda zake angeendelea kuvumilia kuwaona watoto wake wakiteseka kilichopatikana. Mwanamke huyo aliyekuwa akifanya kazi katika Wizara ya Ustawi wa Ushirika mjini Nyeri akiwataka waliokuwa na madeni yake kuwalipa watoto wake. Na tukisalia katika kaunti hiyo, polisi wamemtia mbaroni mwanaume mmoja anayedaiwa kumuua mpenzi wake. Richard Githaiga mwenye umri wa miaka 30 anadaiwa kumuua Elizabeth Wambura baada ya ugomvi wa nyumbani. Maiti ya mwenda zake ilipatikana ikiwa imelowa damu huku kukiwa na majeraha ya panga kichwani. Na tukirejea hapa jijini Nairobi, polisi katika mtaa wa Lang'ata waliwaua washukiwa watatu wa ujambazi na kupata bunduki moja, risasi 10 na mapanga 7. Yadaiwa kuwa majambazi hao walikuwa na njama ya kutekeleza shughuli zao katika eneo hilo, lakini hawakufanikiwa kwani polisi walikuwa wamewafuata kutoka eneo la Rongai walikokuwa wametoka. Janet Chapia, Citizen Nipashe.